Alikuwa mcheshi, alikuwa mtu wa watu. Mimi ni rafiki yake sana. Hata jana alikuwa kwenye sherehe za CCM. Sherehe yake nimeifanya mwenyewe. Mimi yeye ndiye alikuwa matroni wangu kwenye harusi.
Yo. Yo, mwana wa mwana wa tata, oh mwana wa mwana wa tata bojo, oh mwana wa mwana wa tata, mwana wa mwana wa mawe, oh mwana wa mwana wa tata, ibele yo mwana wa mawe. Yo, yo, yo mawe, yo ngame.
Ni vilio na simanzi vikitawala nyumbani kwa mwenyekiti wa mtaa wa Umkituli uliopo kata ya Kibeta ndani ya manispaa ya Bukoba, ambapo asubuhi ya leo Conchesta Gervas ambaye alikuwa mke wa mwenyekiti wa mtaa huo amekutwa ameuawa kwa kuchomwa shingoni.
Mimi Lespisia Fredrick kutoka Kibeta. Huyu ndugu yetu alikuwa anaitwa Conchesta. Alikuwa mcheshi, alikuwa mtu wa watu. Mimi ni rafiki yake sana. Nilikuwa na sherehe vizuri, anaga ugomvi na mtu, anaga kalaa na mtu. Yeye huwa ni kucheka tu. Tumeshtushwa na huu msiba kwa kweli.
Umeishi naye kwa muda gani mpaka sasa?
Sasa hivi ni miaka 10 niko naye, naishi naye vizuri tu.
Kwa kipindi chote kuna tatizo lolote liliwahi?
Haijawahi kutokea tatizo. Tulikuwa tunacheka kwenye sherehe tuko wote. Hata jana alikuwa kwenye sherehe za CCM, ametoka vizuri, nimeshangaa kupigiwa simu asubuhi.
Na kwa kadri mlivyokuwa mnaongea, ni neno gani unalolikumbuka kwa hauwezi kulisahau mpaka leo?
Kwa kweli alikuwa anapenda watu, siwezi kusema neno alikuwa anasema ni kupenda watu, kucheka na watu, kucheza na watu, hilo.
Na upande wa familia alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto watatu, wa kike mmoja na wavulana wawili.
Ya, na hizi taarifa za msiba huu umezipata ukiwa wapi na ulijikuta kwenye hali wapi?
Mimi nilikuwa kwangu, nimepigiwa simu na mama kwamba rafiki yako amefariki, amekutwa amelala, amechomwa kisu, amekufa.
Na ilikuwa kama saa ngapi?
Ilikuwa saa 12 asubuhi.
Kwa muda huu?
Kwanza nimeshtuka, kichwa kimenigonga ni kuambiwa kifo chake, maana alikuwa haumo.
Ya, na kama ulivyotusimulia kwamba miaka 10 mko wote, kuna tukio lolote ambalo mliwahi kusherehekea kwa upendo mkawa wote mpaka leo?
Sherehe yake nimeifanya mwenyewe. Mimi yeye ndiye alikuwa matroni wangu kwenye harusi. Nimecheza naye kwenye maharusi mengi, na hata hapa tulikuwa tumepanga Ijumaa kwenda kwenye sherehe.
Na mkiwa huko kwenye sherehe alikuwa ni mtu
Ni mtu wa kuchangamka sana.
na ni vitu gani utavisahau kwako utavimisi kwa sababu ya ameondoka?
Ni furaha yake.
Basi neno lako labda kwa marafiki zake wengine ambao hawajapata hizi taarifa na wanakutazama kupitia YouTube.
Kwa kweli tunawapa pole na ambao hawajajua, ndio hivyo ndugu yetu ametutoka. Tuendelee kumuombea maana hatujui chanzo ni nini, tatizo ni nini.